Madaktari wanaofanya kazi katika hospitali ya Mubende katika taifa la Uganda wameripotiwa kugoma tangu siku ya jana, wakishutumu serikali ya taifa hilo kwa kutowapatia vifaa vya usalama, posho za hatari pamoja na bima ya afya. Hospitali hiyo iliyoko umbali wa kilomita 150 kutoka mji mkuu wa Kampala inahifadhi kituo kikuu cha kutengwa kwa wagonjwa wa Ebola, huku mlipuko huo ukiendelea kuenea katika eneo la kati. Wafanyakazi wote 34 wakiwemo madaktari, wafamasia na wauguzi wamesema katika taarifa yao kuwa hawatarejea kazini na wanataka kuhamishwa hadi katika kituo kilichoko katika mazingira salama ya kufanyia kazi. Wahudumu sita wa matibabu wanasemekana kuambukizwa virusi hivyo na kwa sasa wametengwa wakingoja matokeo ya maabara. Mamlaka zinasema kwamba kumekuwa na takriban visa 36 vinavyoshukiwa kuwa vya Ebola, ingawa si vyote vimethibitishwa. Takriban vifo 23 vinashukiwa kusababishwa na virusi vya Ebola. Mlipuko wa aina ya Ebola ulitangazwa katika taifa hilo katika wiki iliyopita. Kifo cha kwanza kilichothibitishwa kilikuwa cha kijana mwenye umri wa miaka 24 ambaye alipoteza watu sita wa familia yake kwa wiki mbili za kwanza za Septemba. Chanjo zinazopatikana dhidi ya virusi vinavyosababisha kuvuja kwa damu haziwezi kutumika katika taifa ya Uganda kwa sababu zinafaa tu katika kukabiliana na aina za Zaire ambayo ilikuwa nyuma ya mlipuko wa 2013, 2016 huko Afrika Magharibi.